Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni, na hili ni jambo ambalo jana watu wengi sana walikuwa wakimsema vibaya Diamond Platnumz kuhusiana na ugonjwa wa MBOSSO. Bwana, nadhani kila mtu atakuwa anafahamu kwamba ni kwamba MBOSSO bwana alikuwa anasumbuliwa na matatizo ya moyo, na hiki ni kitu ambacho alishakizungumza kwa muda mrefu tu. Aliweka wazi kuhusiana na swala hilo kwamba yeye amekuwa akisumbuliwa na huu ugonjwa kwa muda kidogo, na hali yake huwaga sometime inabadilika, na hivi karibuni ni kwamba MBOSSO bwana, mambo kidogo yalikuwa tofauti na alikuwa amelazwa. Video zilisambaa sana huko mitandaoni na kila mtu kiukweli alikuwa ameguswa na swala hilo. Umeona bwana, so hii inaonyesha jinsi gani ambavyo haya matatizo yalikuwa yakimkabili MBOSSO, lakini sasa hivi inasemekana kwamba anaendelea vizuri na tayari ameshapata fursa mpaka watu wanapata nafasi ya kwenda kumuona na vitu vingine kama hivyo, ambapo imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimewapa matumaini watu wengi sana. Watu wengi sana wameenda kumtembelea MBOSSO kumjulia hali, lakini kule hospitali wodini, watu ambao walikuwa wameonekana wodini bwana ni wasanii wachache sana. Kwa mara ya kwanza kipindi amelazwa kule wodini walionekana wasanii wachache akiwemo Dulla Makabila, akiwemo pia Queen Darleen pamoja na wasanii wengine wa kutoka WCB, lakini Diamond Platnumz bwana hakuonekana, kitu ambacho kikafanya watu wengi sana waanze kumsema vibaya Diamond kwamba kwa vile MBOSSO amejitoa katika record label yake ndo hata kumjali, kwa sababu hili tatizo ambalo lililokuwa linamkabili MBOSSO sio tatizo dogo, sio ugonjwa mdogo. Issue ikisha kuwa ni moyo, kama unavyoelewa kwamba moyo ndo engine kwa mwanadamu, basi ni jambo ambalo lazima liwe very concerning na lazima uonyeshe kama ni mtu wa karibu ambaye ulikuwa unasema kabisa kwamba umeishi naye kwa muda mrefu kwa heshima na taadhima, amekuwa akionyesha upendo kwako, kama the way ambavyo Diamond mwenyewe alivyosema. Kitendo cha Diamond kuto kuonekana kule wodini kama wasanii wengine walivyofanya, watu walikuwa wanajiuliza maswali mengi, lakini at the end of the day bwana ni kwamba MBOSSO ametoka wodini, amerudi nyumbani, it means kwamba anaendelea vizuri na hali yake ya kiafya. Na kutokana na hivyo basi, moja kwa moja tumeshuhudia Diamond naye pia akiwa ni miongoni mwa watu ambao wameenda kumtembelea MBOSSO nyumbani baada ya kuonekana kwamba anaendelea vizuri kiafya. Na watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwamba sababu tunajua kwamba MBOSSO alikuwa anasumbuliwa na matatizo ya moyo, imekuwaje mara tu baada ya kutoka katika lebo ya WCB matatizo haya ya moyo yameanza tena kumkabili upya au yamekuja kwa spidi kiasi cha kwamba kumuona akiwa amelazwa? Kwa sababu huko awali alishawahi kuzungumzaga MBOSSO akisema kwamba of course ana matatizo ya moyo, lakini hatujawahi kumuona akiwa amelazwa. Lakini this time around mambo yamefikia huku mpaka amelazwa. Watu wanajiuliza kwamba kwa nini baada ya kutangaza kwamba anatoka WCB ndo mpaka amelazwa kwa ugonjwa huo wa moyo. Je, kuna kitu gani ambacho kinamstress? Maana watu wengi sana wanaelewa kabisa kwamba magonjwa haya ya moyo huwaga yanaendana endana na hivyo vitu vya stresi, mishtuko ya hapa na pale na vitu vingine kama hivyo. Kwa watu wanahisi labda ametajiwa pesa alipe. Watu walikuwa, hizo ni rumors ambazo zinasemekana kwamba wengine wanasema kwamba labda kuugua kwa MBOSSO ugonjwa huu wa moyo kurudi ghafla, huenda alitajiwa kiasi ambacho anatakiwa alipe. Kwa hiyo imemstress mpaka kuugua. Hiyo ni moja kati ya conspiracies ambazo zimekuwa zikizungumzwa tu huko mitandaoni, lakini at the end of the day ni jambo la heri kuona kwamba MBOSSO anaendelea vizuri. Lakini Diamond naye pia amemtembelea MBOSSO nyumbani kwake mara tu baada ya kuruhusiwa kutoka wodini. Basi moja kwa moja Diamond ameonekana nyumbani kwa MBOSSO akiwa anamjulia hali, jambo ambalo pia limeonyesha uungwana. Watu wengi sana wamefurahishwa na hilo kwamba Diamond bwana ameonyesha uungwana kwa MBOSSO, kuona kwamba bado hawa ni familia, japokuwa MBOSSO ameshajitoa katika record label ya WCB. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hapa kuna video ambayo imesambaa sasa hivi mitandaoni ikiwa inamuonyesha Diamond na familia yake wakiwa wameenda nyumbani kwa MBOSSO kumjulia hali. Tumemwona Diamond na Zuchu wakiwa wameenda, tumemwona Mama Dangote, Esma Platnumz, Juma Lokole pamoja na wasanii wengine wengi. Kama unavyoelewa kwamba Mama Dangote bwana ni kipenzi cha MBOSSO. MBOSSO anampenda sana Mama Dangote, Mama Dangote anampenda kweli kweli MBOSSO, hata Esma pia anampenda sana MBOSSO, ndio maana hata dukani kwa Esma Platnumz pale Sinza utakuta picha ya MBOSSO imebandikwa Pale mlangoni. Sijui kama sasa hivi ameitoa, maana sijaenda kitambo, lakini iko hivyo. Unaona bwana. Kwa hiyo ni jambo ambalo limerudisha matumaini, limerudisha furaha na amani kwa watu wengi sana baada ya kumuona MBOSSO akiwa anaendelea vizuri akiwa anacheka na kufurahi pamoja na watu ambao wameenda kumtembelea. Lakini pia vile vile imekuwa ni jambo la heri pia kumuona Diamond naye akiwa amejitokeza akiwa yuko na Zuchu kwenda nyumbani kwa MBOSSO kumjulia hali au vipi bwana. Kwa hiyo ni jambo la heri sana ambalo tumeliona leo, na wameposti wameandika pale family forever, yani hawa ni familia daima na mambo mengine kama hayo. So nataka nikusomee hapa baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kwanza kabisa baada ya kuonekana Diamond nyumbani kwa MBOSSO kwenda kumjulia hali baada ya watu kuzungumza sana huko mitandaoni. So hapa kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, ila jamani Diamond anampenda Zuchu mpaka kwa MBOSSO ameenda pamoja, hawa bwana watakuja kuoana siku moja. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amekuja ameandika kwamba bwana, wewe Zuchu, ndoa yenu hebu mtuambie na nyinyi ni lini? Mbona wenzenu hapa mjini sasa hivi wanaolewa mwaka huu sio poa. Yeah, of course kwa mwaka huu wa 2025 tumeshuhudia ndoa nyingi tu za mastaa. Watu wanauliza je, ndoa ya Zuchu na Diamond lini? Kwa msoko bwana, na wewe hebu wachaga ushangingi. Haya, kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana wa Mbeya, naona sasa mmepata cha kuongea. Kwa mtu anasema bwana, kapo ya Diamond na Zuchu imechunda. Kwa sababu bwana Simba ametisha sana kama ameenda kumjulia hali kijana wake. Kwa sababu bwana, kwa hiyo mgonjwa alikuwa habadilishi nguo, kila muuguzi amemkuta na nguo hiyo hiyo. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, bibi kavaa juba, bwana kavaa msalaba. Mambo hayo. Kuna watu hapa wamekuja wameandika hivyo kwamba Zuchu ameonekana amevaa juba amejistiri mashallah, Diamond huko yeye amevaa msalaba. Kwa hiyo vitu kama vile haviendani. Ehe. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana Diamond ameamua yeye awe Mkristo, maana imekuwaje amevaa huo msalaba. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana huyu Zuhura anavyomganda huyo Diamond sio poa. Kuna mtu ameandika hivyo. So it is what it is. E bwana, kwa mujibu wa kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa jana, tumeona leo Diamond ameamua kurekebisha, kuweka mambo sawa. Nadhani sasa hivi everything is fine, hakuna jingine wabongo wanaloweza kulisema. Diamond ameenda kumjulia hali MBOSSO moja kwa moja nyumbani kwake mara tu baada ya MBOSSO kupata nafasi ya kuruhusiwa kurudi nyumbani kutoka wodini. Kwa hiyo hili ni jambo la heri na tunamwombea aendelee na kazi zake kama ilivyokuwa hapo awali. Mungu amjalie awe na afya njema. So ukiwa kama mdau, na wewe pia weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.